Your appreciation for the content that's been carefully curated and crafted for you. Each share is more than just a click. It's your stamp of approval, a recommendation you're extending to your friends, your family, your network.
Habari zenu jamani, halo halo, habari zenu popote mlipo. Nawashukuru kwa kila kitu ambacho mmekifanya. Kwa wale ambao mnaingia kwa mara ya kwanza, karibuni sana, na wale mnaorudi, nawashukuruni sana kwa kuwa na mimi. Kama kawaida yangu, mimi ni Celina, nawasalimia na kuwatangazia kutoka Denmark. Kama mnavyoona sasa hivi jua limeanza, kuna jua kali sana huko nje. Kwa hiyo na sisi saizi tunajidai kama tuko Afrika kwa jua ambalo linatokea. Karibuni sana. Leo nina mwendelezo tu kidogo wa kile nilichokichukua jana. Jana nilikuwa nimechukua tu mambo ya weather na nini, ila leo kuna kitu nataka kuongea kuhusu au kuwafahamisha kwamba leo ni siku ambayo watoto wanamaliza sekondari. Leo watoto wamevaa macostume na nini. Kwa hiyo mtaangalia kwenye klipu yangu ambayo inakuja muone jinsi gani wenzetu wanasherekea kumaliza shule. Wanaruhusiwa kunywa, wanaruhusiwa kuvaa nguo za aina yoyote, costumes, wanazunguka. Baada ya hapo wanaenda wanakutana wote katika sehemu moja, kaunti yote wanakutana sehemu moja, wanakuwa wanapiga mziki, wanasherekea kile ambacho wanaweza kusherekea na wanatupa pipi kila kona. Kwa hiyo hiyo ndo nimetaka niwaambie. Karibuni sana. Tunaendelea kama nilivyozungumza kidogo kuhusu mada ya shule. Kwa hiyo ni mwendelezo kwamba sasa hivi kifua kimerudi. Sasa hivi watoto wanaomaliza shule wataendelea, wale ambao wamechagua kwenda high school wanaendelea college, wapi, wote wanaendelea. Tukichukulia system ya elimu ya Tanzania, kwa hiyo saizi niseme ni kama wamemaliza darasa la 11. Wengine ambao waliweza kuchukua tena mwaka mmoja, basi wamefika darasa la 12. Kwa hiyo wakitoka wanaenda zao kuendelea na gymnasium ambayo ni high school au ni shule zozote, kama ni technique, kama ni nini, basi wanaendelea kuanzia hapa. Na shule zitaanza August. Lakini leo ni siku ya mwisho kwao kwenda shule. Sio kwamba wamemaliza shule, bado wana mitihani. Wameshafanya mitihani ya kuandika, inayofuata saizi ni mitihani ya kuongea. Elimu ya hapa Denmark ni lazima unafanya mtihani wa kuandika na mtihani wa kuongea. Iwe hesabu, iwe kitu chochote kile, lazima kuwe na mtihani wa kuongea. Kwa hiyo mtihani wa kuongea ni vile vitu ambavyo umeshavipeleka, umeviandika, saa hizi sasa unaenda kuviongea deep na point, lakini una dakika 10 tu. Kwa hiyo dakika hizo 10 inabidi uandike, uongee vitu vyote, usummarize na uongee pointi zako. Kama ulikuwa umekosa labda pointi kwenye kuandika, let's say ulipata B au ulipata C. Kwa hiyo ukienda kuongea unaweza ukapata A. Kwa hiyo ukipata A inakuwa imesha kunyanyua sana kutoka kwenye ile maksi zako, kwa sababu na wenyewe wana ile kwamba ni kutoka maksi asilimia ngapi ambapo unaweza ukaingia kwenye elimu fulani. Kila elimu ina criteria zake za kuingilia. Kwa hiyo hiyo sasa ndo wanaenda kudefend kuanzia mwezi nadhani katikati hapo wanaanza, lakini kwanza wana wiki 2 watakuwa wanajisomea wenyewe nyumbani, alafu baada ya hapo sasa wanaenda tu kwenye mitihani, na mitihani ni mitihani ya group. Huku mitihani mingi sana ni mitihani ya group. Ya kuandika unaweza ukaandika mwenyewe, lakini kuongea pengine mnaweza mkaongea kwa group. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambacho kinafanyika. Ndo maana education system yao iko so advanced ukilinganisha na education system yetu ya Tanzania. Kwetu nyumbani ni kukariri tu, unakariri vitu, unaenda kufanya mtihani. Ukitoka pale Hata mtu kesho akikuuliza hiki kitu ulichokikariri, jaribu kukifafanua, umekipataje basic yake na nini, mtu anashindwa kufafanua vitu kama hivyo. Ndio maana elimu yetu bado iko chini sana, iko chini mno, bado watoto mpaka wanamaliza chuo kikuu Tanzania hajui hata kujieleza kitu chochote. Kwa hiyo napenda sana elimu yao ambavyo system yao walivyoifanya, na ni elimu kwa vitendo, kwa sababu kila unavyokwenda shule, hata kama uko primary, uko wapi, lazima unakwenda kwenye vitendo. Watoto wanapewa wiki moja, wanaenda kwenye vitendo, aende akaonje maisha ya kazi yakoje. Kwa hiyo hiyo ndo ambayo inawasaidia kupata picha kamili na kuchagua kwamba hapa nichague elimu gani ambayo naona itanifaa katika maisha yangu. Kwa hiyo hiyo inakuwa inasaidia sana. Na hata kama wanakwenda wanachukua elimu, lazima waende kwenye internship, lazima, hiyo ni lazima. Hakuna elimu yoyote ile utakwenda utasoma bila kwenda kufanya practice kabla hujamaliza shule. Kwa hiyo inakuwa na mifumo tofauti, mihula tofauti. Katika miaka 3.5, pengine mara 3 au mara 4 unaenda kwenye internship au practice. Kwa hiyo hiyo kwa kifupi. Na wale ambao wanaona sasa watoto wao wametimiza miaka 18 na wamemaliza kwamba hawatalipa tena shule hela ya watoto, hiyo haipo. Unatakiwa uombe hela kama mtoto wako anaendelea kusoma darasa la, anaendelea kwenda high school. Kwa hiyo inabidi uombe hiyo kwa ajili ya kukusapoti mtoto kwenye elimu. Haya, like, subscribe, ushare na kucomment. Asante sana nyie wote ambao mmecomment na kushare. Kama kawaida yenu, mimi Celina yule yule. Tukutane tena kwenye clip ijayo. Saizi nawaachia muweze kuangalia kidogo kuhusu watoto ambao leo wanamaliza shule. Kwaherini, mbarikiwe wote, mtekea. Kwaherini.
Ni watu wanaenda na kaptura, ni raha iliyoje. Ndio maana mkiona wazungu wamekuja Afrika wanavaa makaptura, wanakuja mpaka maofisini. Jamani, msiwaone kwamba ni hawajui kuvaa smart, wanajua, lakini wakati wa jua la kwetu ni kali, lina joto, hawawezi. Kwa hiyo unakuta hapa saizi kila mtu anaenda na kaptura, na huku hata kaptura zinaruhusiwa maofisini. Unaenda unavaa kaptura, inategemea uko wapi. Ofisi ambazo sijaona mtu anavaa kaptura, anaweza akavaa hizi wanaita nini chino, labda ni benki, lakini otherwise oma hospitalini wapi, wote wanavaa kaptura. Kwa hiyo mtu kuvaa kaptura bwana, wala asionekane kwamba eti hayuko smart. Ni ucolonization tu umesumbua, kwa sababu tumetawaliwa sana na Waingereza. Basi mtu anafikiri kwamba Waingereza ndo wanajua kuvaa, wala hawajui kuvaa chochote, washamba tu na wenyewe. Kwa hiyo hiyo jua jamani, jua jua jua. Nitaviunganisha vijiklipu vyangu. Ya, ngoja niende zangu nikanunue chochote humu, jua ni kali sana, nipate hata ice cream. Kwa hiyo niko mji fulani hivi, nimeona nisimchukue, lakini alikuwa anajiokotea zake makopo, anaenda zake ndani huko akauze makopo, chupa nini. Chupa nyingi zinakuwa ziko zina mark fulani hivi. Kwa hiyo ukirudisha chupa unapewa krona moja, krona moja na senti 50. Na wengi wanakuwa wanatupa, anaona hiyo shida ya kuzunguka. Kwa hiyo anaamua tu atupe aende zake. Naona nina skafu kwa sababu mara zote najisikiaga kukohoa. Baridi bado ipo, lakini sio yani kwa sisi sio ya kuogopesha. Kwa hiyo nimekaa zangu kwenye benchi, kuna bata wale wako wapi sijui. Kuna watu wanakujaga hapa wanakaa wanalisha bata.
Kwa hiyo wamelisha, wameondoka ili eneo. Mimi sasa nimekaa, nataka niingie zangu dukani hapo ninunue tu kitu chochote kile nachoweza kununua, alafu nitakuja kumchukua mtoto. Mtoto akimaliza zake shopping nitakuja kumchukua. Hiyo ndo Denmark saizi, winter hakuna tena jamani, watu wanaenda na makaptura.